Nyie waoaji nyie na waolewaji, tabu yenu ni kwamba leo kuna vitu vingine kabisa mnatafuta, lakini kuna vitu vya msingi mmeviacha. Kuna maswali unatakiwa kumuuliza mtu, umejaa Roho? Muulize huyo dada, umejaa? Huyo kaka amekufuata mara mbili mara tatu, usichekecheke naye. Uliza kaka, umejaa? Tena weka kabisa ndita usoni, uliza kaka, umejaa Roho? We unatoa fungu la kumi? Nipe basi angalau maandiko matano kichwani. Hiyo ni interview yako we na yeye tu, sisi hata hatupo. Matano kichwani. Ndio ushangae nakwambia kitabu cha Elizabeth sura ya 6. Unachukuliwa na mtu ambaye ye mwenyewe hajielewi katika Kristo, maisha yake ya kiroho hayaeleweki, fungu la kumi hatoi, sadaka hatoi, ibada anakuja kwa kubipu, kwa kupima. Unamchukua ukakae naye miaka 2, 3, 5, 10 mpaka Yesu arudi. Sio mchezo mwanangu, miezi 6 mingi kwa na mtoto wa watu ambaye ni sio kabila moja na wewe, amezaliwa kwao, umekulia kwenu. Achana na haya mambo, usilete mchezo. Ajae roho huyu akae na Mungu. Na usichukue mchanga, chukua aliyekuwa. Wewe sio mwalimu eti utamfundisha kiroho atakomalia kwangu. Anakomalia kwako.